Gani akili? Hebu angalia kila mtu hapa kijijini kasoro kwako wewe. Yaani kila mtu hapa kijijini matatizo kwako wewe. I say, imefika kipindi sasa nimechoka. Tena nimechoka, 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 nimechoka. Na wallahi na hapa najuta kwa nini nilikupokea. Kabisa kila ninapozunguka kwenye hiki kijiji cha Mkenge, Lama kubaka wewe, matatizo ya wizi wewe, ubini, yani kila jambo.
Da. Labda nikwambie kitu Malki ambacho wewe ukifahamu. Kukaa katika nyumba yako isiwe ni shida, kunipokea isiwe ni tatizo, sawa? Malki, nilishakwambia, sawa? Nilishakwambia kama umenichoka niambie, mimi naweza nikaondoka.
Lama, leo unatamka maneno. Msaada wangu kwako umekuwa kipuuzi kwenye maisha yako. Kumbuka mangapi nimekutoa kwenye mabaya Lama. Mangapi nimekusaidia. Kumbuka mimi mpaka nilikubali kukaa mbali na mama yangu. Mama yangu aliniambiaje ninapokupokea wewe Lama? Leo hii Lama unakuja kutamka hayo. Angalia nimetofautiana na mama yangu mimi. Mama yangu mzazi ambaye alinizaa na nilikubali kuachana nayo, lakini kukuonesha mapenzi ya urafiki kwako. Leo unaniambia mimi leo Lama. Sawa. Okay. Fresh.
Asante sana Malki, mimi nashukuru.
Poa.
Yaani msaada wako ndio kimekuwa chanzo cha kuja kunisimanga, kunipokea kwako ndio kimekuwa sababu ya kunizalilisha. Malki, kumbuka mimi nilivyotoka kijijini, nimekuja mjini kutafuta maisha, na sijategemea kama wewe utanifanyia mambo haya Malki. Okay, Malki.
Sikiliza. Sikiliza. Yaani urafiki mzuri ni ule urafiki wa kuelewana. Urafiki mzuri ni wa tabia mzuri pia. Lama, sina maana kama mimi sikupendi wewe. Lama, basi sawa, usikie huko. Jaribu basi kubadilika hizo tabia. Hebu kumbuka Lama. Mama unajua nimekubali kuachana na mama lakini wote